Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu.
Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu Jumamosi ya leo kunipa neema ya nafasi kukutana pamoja nawe katika kipindi chako hiki cha Amka na Yesu. Ahimidiwe Mungu mwema na Mungu mwaminifu ambaye siku zote anatupigania katika maisha yetu ya kila siku. Na Jumamosi ya leo Bwana ameweka ujumbe wa kinabii ndani ya moyo wangu kwa ajili yako. Ni jambo jema nikamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye siku ya jana uliungana pamoja nasi katika maombi ambayo tulikuwa nayo, na leo tena yamkini hukupata nafasi siku ya jana, ningependa ukaungane pamoja nami tukautafute uso wa Mungu kwa maombi yetu ya kufunga. Namshukuru Mungu kwa kila mmoja ambaye aliungana pamoja nasi jana. Wako watu walinitia moyo kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakiona neema ya Mungu katika maisha yao ya maombi. Na mimi ninamtukuza Mungu kwa ajili ya yote haya, maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yetu. Jumamosi ya leo Bwana amenipa ujumbe wa kinabii akisema kwamba Mungu atawapatia haki wanaomlilia mchana na usiku. Mungu atawapatia haki wanaomlilia mchana na usiku. Luka sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Luka sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka ule wa 8. Neno la Mungu linasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki yangu, nipatie haki na adui wangu. Naye kadhi kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Lakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Baba yangu na Mungu wangu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti cha enzi, katika jina la Yesu ninalihimidi jina lako Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu mwema na Mungu mwaminifu. Asante kwa ajili ya Jumamosi hii njema uliotupa neema ya kujifunza neno lako Bwana alfajiri ya leo, na tukapate kutembea pamoja nawe katika maombi yetu siku njema ya leo. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana umempa neema ya nafasi hii. Roho Mtakatifu, ninakuomba ukatufundishe. Roho Mtakatifu, ninakuomba ukatufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na ujumbe huu ambao Baba umekusudia katika maisha yetu kusema nasi. Bwana, ninakushukuru maana uko tayari kutuhudumia kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, kabla sijasema ujumbe huu ambao Bwana ameweka ndani ya moyo wangu, ningependa nikukumbushe jambo hili ya kwamba Jumamosi ya leo tunapoenda kutembea katika maombi yetu, nikusihi tu ya kwamba ninajua yamkini unayo maombi mengi ambayo unatamani twende tukamlilie Mungu pamoja nawe. Na mimi pamoja na maombi ulio nayo, ningependa kukusihi sana, ungana pamoja nasi kumsihi Mungu ya kwamba akaendelee kututia nguvu tunapozidi kutafuta uso wake. Bwana Yesu anatoa mfano huu unaobeba maana kubwa sana katika maisha yetu ya maombi na Mungu tunayemtumikia. Anazungumza mambo mawili muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku tunapomtumikia. Jambo la kwanza, anazungumza habari ya kumwomba Mungu siku zote. Lakini jambo la pili, anazungumza kwamba hatupaswi kukata tamaa. Na wajua, mpendwa msikilizaji wangu, kwa juma zima lililopita Mungu amekuwa akisema nasi habari ya mambo mengi sana kwa habari ya maisha yetu ya maombi na namna ambavyo hatupaswi kukata tamaa. Nawe wajua yakini maisha ya mwanadamu na kiujumla maisha ya maombi na Mungu huwa yanafika nyakati baadhi ya wanadamu wanakata tamaa. Na nimesema wiki iliyopita kwamba kukata tamaa kunaweza kukamtokea mtu awaye yote. Kukata tamaa kunaweza kukamtokea mtu, haijalishi ya kwamba amekomaa katika wokovu au hajakomaa. Tulimwona mtumishi wa Mungu Yakobo jinsi ambavyo alifika mahali akakata tamaa na hata kurudi magotini kumlilia Mungu akimwambia kwa habari ya ndugu yake Esau, na tena akawa mwaminifu kabisa kumwambia Mungu ya kwamba anamwogopa Esau, hivyo anamwomba Mungu aweze kuingilia kati. Kwa hiyo kukata tamaa kunaweza kukamtokea mtu awaye yote. Na kukata tamaa kunaweza kutokana na kukosa hamasa ya kuomba kabisa, au yaweza kuwa mtu anakuwa amekatishwa tamaa kwa sababu ya mambo fulani fulani. Ni jambo la hatari sana katika maisha ya mtu binafsi ambaye ameokoka kukata tamaa. Huwa ninapenda kusema mimi binafsi kwamba mtu ambaye amekata tamaa ni sawa na mtu ambaye amekufa, pamoja na kwamba tunamuona kwamba anatembea barabarani. Mtu aliyekata tamaa ni mfu, tunasubiri tukuzika. Hana tumaini la kuishi, yupo anajiendeendea tu. Kuna watu hukata tamaa ya kuomba kwa sababu labda ameomba sana na Mungu hajaweza kumjibu, au hajaweza kujibu kwa wakati ambao yeye amekusudia au alitarajia Mungu aweze kumjibu. Nyakati fulani tulikuwa tukiomba sana kuhusu kanisa letu. Mahali fulani nilikuwa nikitumika. Siku moja nikapokea habari mbaya kwamba watu wameingia kanisani na kuiba vitu. Moja ya maombi ambayo tulikuwa tukimwomba Mungu kila siku ni kwamba Mungu alinde vifaa vyote vilivyopo katika kanisa. Nikajiuliza sana, kwa nini Mungu aruhusu wezi waibe? Ilinikatisha tamaa sana na kunihuzunisha ndani ya moyo wangu. Nikasema, nini maana ya kuomba ulinzi wa Mungu katika maisha yetu? Ulinzi tunaoamini kuliko ulinzi wa marais wetu. Ulinzi tunaoamini kuliko ulinzi wa mawaziri wetu. Ulinzi ambao tunaoamini kuliko ulinzi wa viongozi wa wao wote. Roho Mtakatifu akaninongoneza jambo ambalo kwa kweli lilinipa faraja kubwa sana katika maisha yangu. Moja ya mambo yanayokatisha tamaa katika maombi ni pale jibu la maombi yako linapokawia au kutokutokea kabisa kama ambavyo ulitarajia kuomba. Lakini Mungu wetu siku zote huwa ni mwaminifu. Siku zote Mungu tunayemtumikia, Mungu tunayemuomba ni Mungu mwaminifu. Yeye anajua zaidi ya mahitaji yetu kuliko sisi tunavyojua. Yeye huwa anayaona mambo katika maisha yetu kabla sisi hatujaweza kuyafikia. Yeye ni Mungu ambaye anayaona mambo kwa uwazi kuliko ufahamu wetu na akili zetu zinavyoweza kuelewa. Hivyo siku zote yeye huwa yuko tayari kutupa vilivyo bora kuliko vile ambavyo tunavitaka. Mungu yuko tayari siku zote kutupa vitu vilivyo bora kuliko vile vitu ambavyo akili zetu zinatamani kuvipata. Jambo moja ambalo nimejifunza katika maisha ya kumtumikia Mungu ni kwamba Mungu ni Mungu mwaminifu sana kwa wanadamu. Haijalishi ukoje, lakini ukidhamiria kumwomba Mungu, hakika atakupa kilicho bora kwa ajili ya mapenzi yake, kwa ajili ya kulitimiza kusudi lake, kwa ajili ya kuyatimiza mapenzi yake. Mungu huwa hachelewi wala huwa hawahi. Anakuja kwa wakati maalum na kutatua tatizo ambalo uko nalo. Pendwa msikilizaji wangu, nikutia moyo Jumamosi ya leo Bwana Yesu Kristo ni mwaminifu kwako. Mungu anasema ya kwamba atatupatia haki wateule wake tunaomlilia mchana na usiku. Tena yeye ni mvumilivu kwetu tunapomwomba kila siku. Bwana Yesu amethibitisha hilo ya kwamba Mungu atatupatia haki watu wake, tena ni upesi. Si kwamba atachelewa. Mungu atatupa haki upesi, na tena amekuwa mvumilivu, amekuwa msikivu kwenye maisha yetu, amekuwa msikivu katika maombi yetu. Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba ukisoma katika kile kitabu cha Isaya, ngoja tuangalie ujumbe huu. Isaya sura ile ya 59. Mungu anasema neno hili. Anasema, tazama, mkono wa Bwana haukupungua hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Mpendwa msikilizaji wangu, napenda nikujulishe jambo hili. Mkono wa Mungu haujapungua hata ushindwe kukuokoa katika hilo ambalo umekuwa ukimtafuta Mungu kwenye nyakati zote hizi. Nguvu za Mungu hazijapungua hata zishindwe kukuokoa, mpendwa msikilizaji wangu, na wala sikio lake sio zito hata lishindwe kusikia maombi ambayo umekuwa ukimwomba Mungu. Sikio la Mungu sio zito, mpendwa msikilizaji wangu. Bwana amenituma kwako siku njema ya Jumamosi ya leo. Sikio lake sio zito hata lishindwe kusikia maombi yako. Haijalishi kwamba umekuwa ukiomba kwa muda gani, haijalishi kwamba umepoteza muda gani katika kuomba, haijalishi umetumikia nguvu yako kwa kiwango gani katika kumtafuta Mungu, lakini Mungu anasema nawe alfajiri ya leo, sikio lake sio zito, sikio lake sio zito, mpendwa msikilizaji wangu, hata ashindwe kusikia kila ambacho umekuwa ukimwomba. Bwana hajashindwa kusikia ombi lako. Alfajiri ya leo Jumamosi njema, nikutie moyo, Mungu anasikia. Tena yuko tayari kukupatia haki yako upesi. Yuko tayari kukupatia haki yako upesi, ikiwa hutazimia moyo, ikiwa hutakata tamaa. Bwana Yesu anatuonya tusikate tamaa katika maombi yetu. Bwana Yesu anatuonya tumwombe Mungu kila siku pasipo kukata tamaa, maana Mungu ameahidi atatupatia haki upesi, atatupatia haki upesi. Tena amekuwa mvumilivu kwa watoto wake tunaomwomba mchana na usiku. Mungu atakupatia haki yako upesi, mpendwa msikilizaji wangu. Usiangalie sasa, usiangalie nyuma ya kwamba ulikuwa umeomba kwa miezi mingapi, kwa miaka mingapi, kwa siku ngapi. Mungu atakupatia haki upesi. Bwana yuko tayari, tena amekuwa mvumilivu kwako, amekuwa mvumilivu kwako. Yamkini wakati mwingine umekuwa ukianguka kila mara. Mtu mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu niombee, maana nimeshindwa kusimama kwenye wokovu, nimekuwa nikianguka mara kwa mara. Msikilizaji wangu, Bwana yuko tayari kukupatia haki yako upesi. Ikiwa utakuwa tayari kugeuka na kumgeukia Kristo, yeye yuko tayari kukusaidia. Hata angalia kwamba ulikuwa ukianguka mara kwa mara kwa kiwango gani, yeye yuko tayari kukusaidia. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Zaburi, kama Bwana angehesabu makosa yetu, ni nani angesimama mbele zake? Ni nani angesimama mbele zake? Hakika hayupo. Lakini Mungu yuko tayari kukupatia haki yako upesi. Wewe unayemlilia mchana na usiku, Mungu yuko tayari kukupatia haki yako. Baba yangu na Mungu wangu, uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha enzi, asante Baba kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu. Asante Baba kwa sababu ya mtoto wako huyu ambaye amekuwa akikulilia mchana na usiku. Bwana wa mbingu na nchi, asante kwa sababu ya ujumbe wako wa kinabii ambao Mungu unatutia moyo ya kwamba wewe ni Mungu mvumilivu kwetu, ya kwamba wewe ni Mungu ambaye uko tayari kutupatia haki zetu upesi, watoto wako tunaokulilia mchana na usiku. Bwana, ninakushukuru kwa sababu ya ujumbe huu. Nami ninakushukuru kwa ajili ya kijana huyu, ninakushukuru kwa ajili ya baba huyu, ninakushukuru kwa ajili ya mama huyu ambaye amekuwa akikulilia mchana na usiku. Na tena Baba, siku njema ya leo Unamuhakikishia kwamba Mungu uko tayari kumpatia haki yake upesi, maana wewe umekuwa mvumilivu kwake, tena umekuwa msikivu kwake. Nami ninakuomba Bwana wa mbingu na nchi, ninaomba Baba ukamkumbuke, ukampe haki yake upesi, ukampe haki yake upesi, e Bwana, katika haya ambayo Mungu amekuwa akikulilia mchana na usiku, katika haya ambayo Bwana amekuwa akitoa machozi akikuomba wewe Bwana, ninaomba Mungu uliye hai ukamsikie, ukampatie haki yake upesi katika kila jambo ambalo amekuwa akikulilia, ikiwa ni kwenye ndoa yake, ikiwa ni kwenye uchumi wake, ikiwa ni kwenye huduma yake. Bwana, ninakuomba ukampatie haki yake upesi. Ninakushukuru Mungu, maana umekwisha kusikia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, yamkini wewe ambaye umekuwa ukianguka mara kwa mara, unatamani kutengeneza mahusiano yako na Bwana Yesu Jumamosi ya leo, niko tayari kwenda kuomba kwa ajili yako. Unakiri ya kwamba umekuwa ukianguka mara kwa mara kwenye dhambi, na hata unaona ya kwamba hustahili sasa wokovu, maana umefanyika kama vile unamfanyia mzaha Mungu wetu. Ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako. Hebu fuata sala hii pamoja nami. Sema: Bwana Yesu, nimesikia ujumbe wako wa kinabii. Mimi ni mwenye dhambi, nimeanguka mara kwa mara, na sasa ninahitaji msaada wako. Ninaomba Bwana unirehemu. Ninaomba Mungu unisamehe uovu wangu, makosa yangu na dhambi zangu. Na Bwana ninakuomba, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Yesu, ninanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Ninaomba unisaidie, nishike mkono, nisimame imara kukutumikia wewe kwa uaminifu. Naomba Bwana unisaidie. Asante Bwana kwa sababu umenisamehe, katika jina la Yesu, amen. Hebu tulia mpendwa msikilizaji wangu, nikuombee. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya mtoto wako huyu ambaye amekiri maombi haya pamoja nami. Nami ninamtegemeza kwenye kiti chako cha enzi, e Bwana. Ninaomba Mungu uliye hai ukamshike kwa mkono wako wa neema, ukamshike kwa mkono wako wa kuume wenye nguvu, ukamsaidie kusimama imara kuanzia leo kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, wewe ambaye utakuwa na jambo lolote unatamani kunishirikisha nikaombe kwa ajili yako, ninakuomba hebu wasiliana nami kupitia namba 0758 443873. Na wewe ambaye yamkini uko tayari kuambatana pamoja nami Jumamosi ya leo kwenda kufunga kwa masaa 12 tu, yamkini hukupata nafasi siku ya jana Ijumaa, lakini leo Jumamosi uko tayari kuambatana pamoja nami, basi ninakuomba usiache kunishirikisha katika lile ambalo unatamani twende tukamlilie Mungu pamoja nawe. Bwana yuko tayari kutusikiliza. Bwana yuko tayari kutupatia haki upesi. Mungu yuko tayari kutupatia haki. Basi ninapenda nikutakia baraka za Mungu Jumamosi ya leo tunapoenda kumtafuta Mungu katika maombi yetu, na usiache kuniombea ya kwamba Mungu anipe neema, aendelee kunitia nguvu na kunisaidia katika kazi ambayo amenitia. Mimi ni mtumwa wa Kristo, Shagihilu wa Shagihilu, ninakutakia baraka za Mungu. Mungu akubariki.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu. Oh, Jehova